Amevumilia msiasa kama mimi, amevumilia kelele yangu na akanizalia watoto wazuri sana. Mpigieni makofi. Sasa watu wa Embu ni wazuri sana. Sasa mimi sina mengi, nataka niseme kitu moja. Sisi watu wa Meru, mahali nimetoka, na mmeangalia hii TV inaitwa Weru TV ambayo inaonekana Mount Kenya yote. Mimi nikisimama na JB Muturi ni kwa sababu kama tulikuwa tunaomba Kenya iwe na kiongozi ambaye ni mali safi, ambaye hana kasba. Mimi niliuliza, nikauliza Raila, nikauliza Ruto, nikauliza Uhuru Kenyatta, kama mnatafuta mtu ambaye akili iko timamu, mbona hamukusimamisha Justin Muturi? Kwa sababu mimi nataka tusikizane. Sisi tumehangaishwa miaka 10 ya uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na William Ruto. Wametesa Mumeru, Mutharaka Nithi na Muembu, wanalia. Na pia Raila akiwa ndani yao. Huyu mtu amekuwa spika wa bunge la kitaifa, third in command, miaka 10, hajawahi angusha mswada hata moja wa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto. Sasa niwaulize, mbona wanaendea project? Pia William Ruto ni rafiki yangu na JB anajua. Tunataka tuulize hao watu, sisi tumepata nini? Ni sisi ni nini tunajivunia watu wa Mount Kenya East? Sisi wa Meru juzi tumepatiwa dual carriage. Meru hatufanyi biashara kwa sababu ya jamu, tukanyang'anywa. Tukapatiwa Mau Mau Road, tukanyang'anywa. Ile mashinda Mmeru amekula, ndio mtu wa Tharaka Nithi amekula, ndio Mwembu amekula. Sasa mnataka kutuambia hustler sijui nini? Nataka niwaambie leo watu wa Mbeere na Embu, safari ya kesho hupangwa leo. Huyu mtu JB, hakuna kiongozi ako na akili timamu kama yeye Kenya mzima. Yeye sijasikia alishikwa lodging, sijawahi sikia ameiba pesa ya mtu, sijawahi. Sasa nyinyi, kwani nyinyi mnataka kiongozi mwingine kama sio huyu jamaa? Sijasikia ako na bibi wawili. Sasa nyinyi mnataka kiongozi wa aina gani? Ile maneno mimi nataka niwaambie, it is not about hustlers. It is not about Raila, it is not about Ruto, it is not about Uhuru Kenyatta. It is about the millions of our Kenyans who want their lives to be transformed. Na ndio maana sisi tumesema hii chama JB amekuja nayo ya Democratic Party, wacha tusimame nayo. Na niambie leo, niliambia Kiraitu Murungi na nikaambia Wambora na kina Muthomi Njuki, kwa sababu wao hawana akili timamu, watuambie wakati walitoka na Muturi wakasema huyu ndio kiongozi wetu, walipatiwa pesa ngapi? Wabanduke waende wakacheze karata ya pata potea. Muulize hata huyu Kivuti wenu ni nini aliona. Na kwanza kuna mtu anastahili kuwajibika ni Lenny, mumuulize anataka kuwa gavana wenu. Ako kwa Raila, mtampatia kura na Raila? Kivuti aende ama asiende? Aende ama asiende? Leo tumwambie JB ndiye atasema yeye atakuwa nani. Sasa nyinyi mnajua Biblia, nataka mkiona muulize Lenny Kivuti, where is your brother? Ukipatana na huyu mwingine, huyu ameshindwa, amenyang'anya, ametesa nyinyi, huyo Wambora, muulizeni ende, where is our brother? Si namna hiyo? Akikuja muulize, wewe, tunasikia watu wanashikana wa kila mahali wanashikana. Wewe unaasha moto kuliko uashie watu wa Embu, unaenda kuleta Meru. Sisi hatutaki Lenny, hapana kitu tunataka kwake Meru. Huko anakuja kuhangaika na nguo za yellow, hapana. Arudi hapa awaambie ile manifesto yake ako nayo na chama ni gani? Kwa sababu hii anagurumisha, sisi tumeshindwa naye huku haiendi, anawaletea huku ya nini? Mimi ndio kiongozi wa huko. Nyinyi mtaingia gari ambaye haina miguu. Mtaingia gari ambaye engine imepiga knock. Akwende kabisa. Kwenda kabisa huyo mtu. Chama ya Muembu leo, Mutharaka Nithi na Mumeru ni Democratic Party, DP. Hapo ndio tuko sisi.
Na mimi nataka niambie ndugu yangu Mheshimiwa William Ruto, kama unapenda watu wa mlima ungetupatia running mate. Si hiyo ni sawa sawa? Eti sasa running mate wake ni Musalia. Alafu tuje sisi tu, kazi yetu ni asira, asira. Running mate wa Raila ni mtu anaitwa Kalonzo. Yaani sasa sisi tumekuwa watu wa kubebewa akili. We want to tell those leaders, sisi tena hatuko nyuma yao, lazima tuchunge kwetu kwanza. Na mimi watu wa Embu, nyinyi mmesaa kiongozi, akiwashinda tupatieni Meru tuende na yeye. Kama mko na haja na huyu mtu jamaa muungwana, tupatieni, kwa sababu nyinyi ndio mmeshika bendera. Sisi tumeamua kufuatana na nyinyi, tukuhangaika pamoja, na kujeni Meru kesho msikie, muone bendera ya JB iko juu, kwa sababu ni muungwana na ni mtu ako na heshima yake. Sasa kama mnataka tupeleke Kenya mbele, hii vita yote na project, we umekuwa rais, we umekuwa deputy, mmekosania nini? Hata bibi na bwana mkikosana, si mnaenda mnaambia pastor, hapa tulikosania, baba alikuwa na mpango wa kando, ama bibi alikopatiwa kwa kichaka huko kwa mpango ya kando. Uhuru na Ruto watuambie kwanza, hii shinda tumekula walitoana wapi? Na nikiulizwa leo, Uhuru, Raila na Ruto wanastahili waende nyumbani. Tunataka watu kama kina JB Muturi ambao wameweka Kenya pamoja katika bunge, wakainua maisha ya watu wetu, tukapata mali, tukatajirika, kwa sababu wale wajumbe wengine walitumia parliament mzuri. Sasa leo ndio mnakuja kutuambia eti asura, eti sijui nini. Raila anasema atawapatia 6,000. Wewe ni 6,000 ya Raila ulikuwa unangoja? Na muulizeni atatoa 6,000 wapi na hii economy wamechafua ya taifa la Kenya. Kama sukari ni shinda, gasi imepanda, chakula imekuwa balaa, tuna barabara, hakuna hospitali. Sasa Raila utatoa 6,000 wapi ya kupatia hawa watu? Mimi nawaomba tushikilie kiongozi wetu Mheshimiwa His Excellency JB Muturi, ili tu mkitaka Kenya ambayo itakuwa tajiri na iko na heshima, Muturi lazima wachukue bendera ya Kenya na wengine wachache wale wako na huruma na maisha ya Wakenya. Na mimi nawaomba msidanganywe. Mkizaa mtoto aanze kutembea, kwani utachukua huyo mtoto uanze kutoboa macho tena? Nyinyi Waembu muko na nani? Mimi mkikataa Muturi nitasema niko na Kiraitu Murungi huko, tutafanya na yeye. Nyinyi muko na nani? Si muko na JB? Gavana wenu Wambora hakuna kitu amefanya, amesama miaka 10. Huyu Lene hakuna kitu, sijui kina nani. Muembu haonekani kwa mapu ya Kenya. Na sasa raundi hii ndiyo raundi yenu, Muembu atambulike, Mumeru atambulike, mtu wa Tharaka Nithi aonekane, na watu wote wa Mount Kenya wote tuonekane kwa map ya taifa la Kenya.